Wakitoa maoni juu ya Gardner, wamekuwa wakizungumza mambo mazuri ambayo Gardner ameyaishi wakati wa enzi zake za uhai akiwa anafanya kazi. Hii kama wewe mwandishi wa habari inakupa picha ipi pengine?
Ni picha nzuri, inaonyesha ni namna gani unakuwa unaishi na watu kwa namna kubwa ambayo wanakuongelea kwa mazuri zaidi ambayo umewahi kuyafanya. Sasa ukizungumzia kwa upande wa Gardner, Gardner alikuwa afanyi michezo. Kile kipindi cha jioni ambacho alikuwa anafanya pale kwetu, kulikuwa kuna segment ya michezo ambayo inaendelea mpaka sasa hivi. Lakini katika zile dakika 5, mtu ukisema unaingia pale, basi unatakiwa ujipange. Kwa hiyo kujipanga kwa namna gani inaonyesha kabisa kwamba sio kwenye masuala tu ya kijamii, lakini hata kwenye masuala ya michezo pia alikuwa yuko vizuri. Na hiyo kitu wamesha experience basi baadhi ya watu ambao walikuwa wanaingia kwenye hiyo segment kufanya pale, walikuwa wanakuja wanatupa feedback, wanasema yupo Gardner jamani leo, kwa hiyo ujipange, mtu unaenda kufanya pale. Kwa hiyo hiyo inaonyesha ni jinsi gani ni mtu ambaye anafuatilia vitu, ni mtu ambaye ana IQ kubwa sana. Kwa hiyo kwa sisi ambao bado ni wachanga kwenye tasnia hii, kiukweli lazima tujifunze vitu vingi sana. Mimi hakuwa mtu wangu wa karibu sana kwa sababu una muda pia ambao amekuja tukawa ofisini tukawa tunapishana, tukutani, lakini mwisho wa siku kwa yaliyokuwa yanazungumzwa kwa muda mchache tu ambao tumefanya kazi pamoja, kiukweli tumetambua kwamba alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye tasnia hii kwa jinsi tu ambavyo mipangilio ya vitu vyake, ni mtu ambaye yuko straight, yani hana ubabaishaji. Kwa hiyo tutamkumbuka daima.
Wengi walikuwa wanamsifia sana kama Gardner ni tajiri wa lugha, alikuwa na ubunifu wa kipekee, alikuwa na namna fulani ambayo anaweza kulisifia hata geti ukapata picha kama hilo geti ni la aina gani. Pengine unafikiri ni kitu gani ambacho kizazi hichi cha sasa hivi cha waandishi wanatakiwa kujifunza, pengine kufikia ile hatua ambayo Gardner alifikia, kupata zile sifa ambazo Gardner alikuwa anazipata? Unadhani ni vitu gani ambavyo vijana wanatakiwa sasa hivi wavizingatie ambao wanaingia kwenye industry, kupoteza aina ya watu kama hawa? Unafikiria ni nini kifanyike?
Hiyo ni mipango ya Mungu. Unajua wakati wako unapofika, Mwenyezi Mungu akiamua la kwake hawezi kupinga. Kwa hiyo kwa maisha yake yote ambayo alikuwepo hapa duniani, kiukweli kabisa tunapaswa kujifunza vitu vingi sana, mbali na ujuzi tu wa lugha, mpangilio wa sauti yake, lakini pia kuwa kwenye tasnia kwa muda mrefu, unaangalia, unaondoka, unaacha kitu gani kwa vijana ambao wanaendelea kuchipukia kwenye hii tasnia. Kwa hiyo kwetu sisi na vijana wengine ambao tupo kwenye hii tasnia tunapaswa kujifunza vitu vingi sana, kama ambavyo umeona mifano, si kwa viongozi lakini pia makampuni mbalimbali wanamzungumza kwa namna tu ambavyo akiibeba bidhaa yako anaibeba kwa namna gani. Kwa hiyo kuwa na hiyo thamani kwa mtu ambaye unafanya naye kazi inakuwa ni kitu kikubwa sana, kwa sababu unapobeba bidhaa ya mteja kwa namna ambayo ujumbe unafika kwa jamii, lakini mbali na ujumbe kufika kwa jamii pia wao wanapata kile ambacho wanakihitaji, kwa sababu wanafanya biashara na mtu, of course wanataka kupata tuseme labda yes, matokeo ambayo yaliyochanya. Kwa hiyo kwa Gardner hilo liliweza vizuri, na hicho ndio kikubwa ambacho mimi naweza nikasema kwamba tunapaswa kujifunza kutokea kwake. Unaopata bahati ya kufanya kazi na makampuni mbalimbali, basi vaa uhusika, vaa ile bidhaa ambayo unaifanyia kazi, lakini mwisho wa siku pia ni kujua vitu vingi. Hiyo pia inaweza ikatusaidia kwenye vitu vingi sana ama kwenye kazi ambayo tunaifanya.
Thank you.
Asante.